Lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaolisikia. So neno lolote, yani mtu yote ambaye ameamua kutembea katika usafi wa kiungu, maneno yake yenyewe yanachujwa. Umekwazwa, utasema nini? So wakati huo unasema hivi, mimi ni hasira tu, nimemtukana tu kwa sababu ya hasira. Wewe unasema ni hasira, lakini ukweli ni kwamba mbingu zinakupimia zaidi ya hapo. So unasema hivi, amenikwaza ndio maana nimemtukana, ni hasira. Mbingu zinakupimia zaidi ya hapo. Umeambiwa neno lolote mtakalolitoa vinywani mwenu lisiwe ovu, bali liwe lenye kumfaa nani? Mhitaji. Kwa maana yake ni kwamba speak where it is necessary. Ongea pale inapolazimika. Hailazimiki kuongea, usiongee. Sio lazima ya kuongea. Mimi Dennis ni mwongeaji mzuri sana, lakini amini mimi sehemu yote ninayoenda nikikaa na watu siongei. Juzi kuna mtu mmoja aliniambia, aliniona Mbeya, akaniambia, Prophet, nimejifunza kitu kikubwa sana kwako. Akaniambia kitu gani? Akaniambia wewe ni una kitu kinaitwa communication skills nzuri. Yaani mtu ukiwa unaongea na mtu akiwa anakuingilia unanyamaza hapo hapo, unamsikiliza. Alafu sio mwongeaji sana. Na ndivyo nilivyo. Mtu anayeongea sana ni mtu anayekurupuka sana. Mtu anayeongea sana ni mtu ambaye hata hachuji maneno yake. Mwongeaji mara nyingi ni mtu anayekosea sana. Biblia inasema kwa maneno ya kinywa chako umetegwa na kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Hii kodi alinipa Pastor Tony siku moja, aliniambia hivi, siri za mtu zipo kwenye wingi wa maneno yake. Unataka mjue mtu jinsi alivyo, wala usimhoji, mpe nafasi tuongee. Ataongea nini unadhani? Ataongea mpira, tunaona mbona kama mpira wewe sio kitu chako. Ataongea siasa, tunaona mbona kama siasa sio kitu chako. Ataongea mahusiano, tunaona kama kwa mpaka amegusa kila sehemu, ushajua yuko hivi. Siri zangu mimi Dennis, ukitaka usijue, wala usiniulize. Una michepuko? Sasa sitasema, nitakwambia sina, si ndio? Lakini kaa na mimi. Angalia tunavyoongea, nikipigiwa simu zangu, utajua tu huyu baba huyu mchafu huyu. Huyu baba msafi. Kwenye nini? Kwenye speech. Tumeshaambiwa maneno ya vinywani mwenu yasiwe maovu, yawe yenye kumfaa mhitaji. So kabla hujaongea jiulize, hili neno nitakaloongea litafaa watu hapo kweli? Ukiona halifai, liache. Si ndio? Liache. Ndio sisi tunakwaza sana si wanaume wakati mwingine. Tunakwaza mno. Lakini maneno yenu, unajua kusikia tukisema hivi, wanaume hawataki mtu mwenye makelele. Si ndio? Unajua kwa nini tupendi makelele? Maneno yakiwa mengi sana yanakwaza. Biblia imenishangaza, inasema ni bora mwanaume kukaa kwenye pembe ya paa. Umeshakuona hilo andiko? Inasema mwanaume bora ukae kwenye pembe ya paa. Yaani kwenye pembe pale ujikunyate. Sio katikati kule ujiachie. Yaani mwanaume bora risk kukaa kwenye pembe ya paa, maana yake hatari kudondoka, kuliko kukaa na mwanamke mwenye nini? Kidomodomo, ugomvi, maneno. Wewe mwanaume suruali, wewe nini? Wewe kwanza upo tu, huna maana yoyote. Alafu anategemea tu baadaye akuburudishe, akupe hela kusuka. Wewe sio mimi. Sio mimi. Je, mtumishi unasema sio kwa mtumishi unalipiza. Ili nilinde moyo wangu, nafanyaje? Nakimbia. Kwa hata ile kusuka nitakupiga lakini nishaondoka. Kwa sababu nalinda nini? Kulinda moyo ni kodi. Linda sana moyo wako. Na hajakwambia ulindeje. So kama kulinda kwa kuondoka, tembea. Kama kwa kunyamaza, nyamaza. Kwenye Wakolosai 4:6, mimi ili andiko nimeliishi la Wakolosai 4:6. Naweza nikaliongea hata bila kulisoma. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Umesikia? Yakikolea munyu, mpate kujua jinsi ipasavyo kumjibu kila mtu. So imagine kumjibu kila mtu inahitaji neema. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Sio usiku tu. Sio kwenye simu tu. Maneno yenu yawe na neema siku zote, mpate kujua jinsi ya kumjibu kila mtu. So unapomjibu Brian, sio unavyonijibu mimi. Kila mtu anamjibu kulingana na jinsi yeye alivyo. Huyu nikimjibu hivi hapa safi. Huyu nikimjibu hivi hapa safi. Kuna mtu unataniana naye na anakuelewa, hata ukimtukana kwa kweli ni sawa, ila mimi siwezi kumtukana. Kwa sababu mimi nikimtukana kweli sio utani. Unaelewa hicho kitu eh? Moja ya kitu ambacho mimi kinanigharimu, na ndio maana sipendi kukaa na watu. Mimi sipendi unafiki. Yaani mimi hata kama ni mtumishi ukiongea uongo nakwambia kwa sababu hapa umedanganya. Haya mafundisho ni ya uongo haya. Kwa mtumishi mmoja anawaambia watoto wake wa kiroho, mimi ndo naandikisha majina ya kwenu nyinyi kwenda mbinguni. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi ndo natoa hesabu. Si ni andiko liko kwenye naniliu kwenye Waebrania kwamba waheshimuni wenye kuwaongoza kwa sababu watatoa hesabu. So yeye ameitafsiri kwenye level ya kuwafanya waogope, akawaambia unaona ile andiko mimi ndo natakiwa nitoe hesabu, so mimi ndo naandika majina yenu mbinguni.
Anapeleka majina, baba mwandike Mary, baba mwandike Asheri. So watu wana nidhamu. Ushakwambia kodi hizo watu wanazo hizo. So mtu kama mimi namwambia, mtumishi, siwezi kusema mbele za watu, lakini ile fundisho sio. Hapa amedanganya watu, ile andiko lina maana hiyo. Eneo gani hilo? Speech kwa Kiswahili, katika kunena, katika semi. Sasa sisi tumefundishana hapa, alafu baadaye makwazo umejibu vibaya. No, relax. Usiwe mwepesi kujibu, tulia. Kuna watu wamepoteza mahusiano kwa sababu ya haraka za nini? Za kujibu. Kuna watu wamepoteza watu wa maana kwa sababu ya haraka za nini? Mwanaume alikuhofia tu kidogo vitu fulani, akakuuliza unanichiti? Ungemwambia tu hapana ndugu yangu, hata sina mpango. Unachukuliaje? Kwa nini unaona mimi nani sana eh? Unaona mimi sana eh? Akaona sijakuoa huko hivi. Nikikuoa sasa hivi unagharamia kurejesha mahusiano, imeshindikana. Linda hacheki na wowote. Unajifanya mjui nyimbo au vipi? Sicheki na wowote. Unajua wivu wewe? Wewe unajua? Unaitwaje? Wivu. Unajua? Wewe unajua? Ngajua utajikaza Mkristo. Wewe? Unajua? Wewe hujui wivu, wivu. Wivu mama wivu. Hujui wewe? Eti mchungaji hujui wivu. Sasa jamani huko TikTok zimejaa. Yaani ukiingia mitandao, mimi mwenyewe sijawahi kukati na hebu ngoja nisikilize, sijawahi. Lakini ukiingia TikTok unakutana nayo. Ukiingia mtandaoni kwenye mipira tu unakutana nayo. Sicheki na wao wote. Na ulinda wangu moyo. Ni wengine viroboti, viroboti au viroboto. Kasema hujui, lakini kanirekebisha. Biblia inasema wengi hujikwaa, haya ni kodi. Nasema wengi hujikwaa katika mwenendo wao na semi zao. Kajikwaa kwenye semi yake, si hujui. Hivi ni viroboti, ni viroboto, viroboto mle mle. Haya. Usafi katika mwili. Usafi katika mwili tunaangalia nini? Angalia vitu ambavyo unalisha mwili wako. Mapombe, masigara, mavitu ya hovyo unalisha mwili wako. Usafi katika mwili. Tukizungumzia usafi katika mwili, hatuangalii mwili, hatuangalii sasa mwili wa nje. Tunaangalia mwili ule niliozungumza ambao ni mwili gani? Nafsi. Brother, wewe ni kijana mdogo, ni binti mdogo, lakini unajipiga mashisha. Unakuta mimi nimesha kumwona msister anapiga shisha, sio live lakini kwenye TikTok. Yaani mamyosha anatoka huku, ni binti mdogo, ngajiuliza jamani, hivi angekuwa ni mdogo wangu mimi ningemfanyaje? Kabinti kadogo labda miaka labda 19 20 hapa hivi, kama bonge vile. Amekaa na baba watu wazima anapiga shisha. Mimi shisha sijui ni kama sigara, mimi hata sielewi. Mamyosha anatoka pwani, kiwanda cha kuchoma takataka labda. Msista huyo anafuka moshi balaa. Hapo anajiona anaenda na wakati. Biblia inasema hamjui kwamba miili yenu sio ya kwenu. Nyie mmepewa tukichunga, lakini sio miili yenu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mapombe, mtu anakunywa pombe, analala huko huko, anamkia huko, anaishi huko, ndio maisha yake. Unapata faida gani? Hakuna faida yoyote. Masigara, piga misigara, minoshi. Kuna jamaa mmoja hawezi kukaa siku bila pakti moja. Siku pakti moja sio ni sigara 12 sijui ngapi, mimi sijui. Lazima ishe. Jamani, ni mchoma mkaa. Anakuambia mpaka jioni nalala, pakti nzima imeisha. Alafu anataka kesho akiumwa aje akwambie niombee kansa ya mapafu. Alafu ategemee upako umponye. Tofia kwa. Tofia kwa hiyo ni kweli babangu Iberenjo anasema tofia kwa kikwao. Yaani maana yake hiyo sahau. Li mtu nilifundi kwenye maseksi. Leo kuna Mwajuma, kesho kuna Rosie, kesho kuna na Joy. Alafu eti baadaye amepata maukimwi yake, anakuja anategemea upako. Kwa sababu amekusikia ukifundisha kodi kwamba Mungu anaondoa HIV, anakuja na kuambia, mtumishi naomba niombee nimejifunza. No, no, no. Wakati una sex ulikuwa hujui, ulikuwa unajua, ila uliamua kuipenda dunia, si ndio? Enjoy dunia yako. Sisi tunaombea watu ambao pengine neema ilikuwa haijafikia, alikuwa hajui madhara yake au bahati mbaya. Kwa hiyo tumepata HIV bahati mbaya. Bahati mbaya tu. Bahati mbaya tu kwenye maisha. Siku moja mimi nikauliza, hivi mbwa akining'ata mimi kama na HIV akining'ata mwingine, nikaambiwa mbu hana uwezo wa kumdhuru mtu mwingine. Mbu anavuta hatoi. Mbu.
Mbwa anavuta tu hatoi. Unajaribu kuhoji tukio, lakini pia angalia masaluni tunakwenda. Unanyolewa na mtu hujui. Kwa mfano kama sisi tunachonga chonga, hujui mtu ana maukimwi, mara umechongwa, labda nawe umepata humo hujui. Kuna mtu amepata HIV, anaulizwa umepatia wapi? Anasema kama kuna namna ya kupima, nipimwe kama kuna nishakutana na mwanaume mwingine zaidi ya mume wangu. Mwanaume hana, dada anao. Anasema naongea ukweli mbele za Mungu, mimi nimeokoka jamani. Na anaongea analia. Anasema mimi nipimwe kama kuna namna ya kupimwa. Sasa ungekuwa wa kiume tungesema labda saluni. Wewe ni wa kike, unapata wapi? Anasema jamani nipimwe kama kuna doctor anaweza kapima, kama kuna jinsia nyingine ambayo mimi naijua. Toka nimeolewa na mwanaume kuanzia mwaka fulani. Na kama kuna sisi tulipima ya. Na mbona ngoma hii mbichi? Imetoka wapi? Kuja kucheki. Ni pepo, mtu akatumiwa pepo. Pepo tu. Piga pawa, pepo limeondoka. Mdada amepona, hana HIV. So usafi wa nini? Miili. Miili. Unakula, una kitambi, mtambi mkubwa huko huko, roho Mungu atakaa saa ngapi? Mtambi tu akiwa mafuta amejaa kila sehemu. Hamna, hiyo sio afya. Kula kwa afya. Si ndio? Kadada kadogo una kilo 70 90. Ah! No, relax bwana. Kula kiasi. Mtu amesema mtumishi, una lengo gani? Jamani, siendi zaidi ya hapo. Ni notes. Hapo nini aliyesema baba mtumishi? Ni notes. Notes anasema na vitambi sio vitu vizuri. Kwani hamjui kama kiafya vitambi sio vitu kizuri? Ah. Wakorinto wa kwanza 6:17 mpaka 20. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho pamoja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, bali ni mali ya nani? Ya Mungu. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni katika miili yenu. So mwili wako wewe sio mali yako, ni mali ya nani? Ya Mungu. Wewe umepewa tu kuuchunga huu mwili. Huu mwili ambao sio mali yako ndio unaopiga masigara, ndio unaopiga mapombe, ndio unaopiga mazinaa, unaopiga mashisha, mamirungi. Mwili. Brother, huu mwili huu unaouona huu, pamoja kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini Mungu ana tabia ya kuutumia kwenye kufanya vitu vyake. Imagine sasa hivi hutunzi mwili, miaka 6 ijayo umeshaupeleka kwenye mashisha kila kitu. Mungu anakuambia nataka kanitumikie Arusha, ukafanye matukio ya Arusha. Una utayari wa kufanya, mwili umeshaisha nguvu. Kansa inakupiga. Una faida tena? Una faida. Tunza mwili wako. Tunza mwili wako. Leo uko na huyu, kesho uko na yule, unalala na yule, unalala na yule. Haisaidii chochote. Haina maana, haina furaha yoyote. Do you know, hata hiyo ladha ya hicho kitendo ni ya sekunde 2, lakini majuto ni ya kudumu. Havina maana. Lakini sasa kwa sababu ya ujana unaona kama ni fahari fulani. Yule nimepita naye, yule nimepita naye, yule safi umepita naye. Ipo siku na atapita na wewe kwenda kula, kukuzika. Siku moja mtumishi mmoja akawa anahubiri, alinishangaza, akataja idadi ya wadada waliotembea nao kanisani. Dada maelfu, anasema 1800 sio na sio 482. Can you imagine? Unapata wapi ujasiri? Mimi tu, mimi nasemaga mambo yangu wazi. Mimi tu nikiangalia listi kangu natamani nirudi nifute. Kuna mtu anakuambia anajeza abudi 3. Alafu anakuambia wote wao wameketi, alafu wawepo ambao wameshikilia abudi 3. Abudi 3. Kwenye harakati zangu za kukua alikuwa nampenda Mungu kweli kweli. Nikasema hebu ngoja niangalie nilikopita. Nikachukua karatasi nikaanza kulisti. Fulani, fulani. Nilipofika tu namba fulani hapo ngaona ai, mbona ni aibu kubwa hii kwenye jamii. Nikikwambia idadi yenyewe utashangaa, lakini naona ni tukio la ajabu, ni aibu. Kiasi kwamba leo hii nikiwaona hivi naona nimejivua nguo mbele zao, lakini kipindi kile nilikuwa naona fahari. Unajua wanaume wana tabia moja, akilala mwanamke anajiona fahari, ila ukiokoka au ukimwamini Mungu, ukimjua Mungu vizuri, unaona aibu. Yaani imagine kwa mfano kama mimi leo hii nimesimama hapa, alafu mtu ambaye nimetembea naye ananiona nahubiri, yaani ananijua, yaani ni aibu. Hamna heshima. Hata kama atakuheshimu huku nje ya baba, mtumishi, nabii, lakini moyoni mwake anakujua.
Eneo la kimahusiano. Sasa eneo la kimahusiano simaanishi mahusiano ya kimapenzi, mahusiano tu kwa ujumla. Sio utaandikaje? Lakini mahusiano kwa maana mimi ninavyojuana na Brai, ninavyojuana na mke wa Brai, ninavyojuana na mama, ninavyojuana na wewe, ninavyojuana na James nani, eneo la kimahusiano lile. Yaani Timotheo wa kwanza 5:1 na 2. Tumefika? Mzee usimkemee, bali umuonye kama baba, na vijana kama ndugu, wanawake wazee kama mama, wanawake vijana kama ndugu wa kike. Kaeni kama ndugu wa kike katika usafi wote. Waheshimu wajane walio wajane wa kweli kweli. Tuishie tu hapo tatu. Point ni hapa, nasema hivi, mzee usimkemee. Ni vijana wangapi ambao leo hii wanaweza kujibizana na wazee kana kwamba ni washikaji zao? Wengi sana. Kuna kijana leo anaweza kumwambia baba mtu mzima kabisa maneno ambayo mimi siwezi hata kuyarudia hapa ingawa nafundisha. Hawezi kuvumilia kumwambia. Ni baba yako, yani hajakuzaa sawa, lakini ni mzee. Unahusiana naye vipi? Amekukwaza. Kuna wazee wengine hawana adabu, tunajua. Unamjibuje sasa? Umri unakukatalia. Umri wake tu unakukatalia. Kwa sababu a person who has gone ahead of time, he has all the ability to destroy your life in the future. Kwa Kiswahili, mtu ambaye ameenda mbele kimiaka ana uwezo wa kuharibia huko unakokuja, yeye ashapita. Yaani kwa mfano leo hii dogo wa miaka 16 akinizingua mimi namharibia huko mbele, namwambia ise, mema leo kwa mimi utayaona kwenye maisha yako, na inakamata. Inakamata. Si tayari wewe ni mzee. Ni mzee kwake, uzee sio umvi. Mzee ni mtu aliyemzidi miaka. So dogo kama unamwambia ise, kwa mfano kuna dogo mmoja anamwambia baba yake, "Baba, tumechoka kila siku sisi tunahangaika, tunafanya kazi, wewe ufanye kazi yoyote, unalipa kodi tu unakuja unalala." Baba kama akiwa amelewa akamwambia, mimi leo unaniambia nawasumbua mimi niliyekutoa kwenye viuno vyangu nawasumbua ninyi. Wewe mtoto ambaye nimekutoa hapa unaniambia nakusumbua. Sasa mimi sina kunywa pombe, sifanyi jambo lolote. Wewe utakunywa pombe, utaokotwa, utaletwa ukiwa umejisaidia. Mzee ameongea. Dogo hajaanza hata kunywa pombe. Dogo kamaliza form 4, kaenda form 6, chuo. Boom, kapata hela za chuo zile. Dogo kanywa pombe mpaka dogo anarudishwa shule. Imagine dogo hajaharibiwa na marafiki. Baba yake alimwambia dogo akiwa form 2. Akamwambia mimi sinawasumbua kwa sababu ile kuja kugonga mlango usiku.